Nyasaye mawinjo kan kodwa e kambi,
Mungu ambaye nasikia yuko nasi kwenye kambi.
kendo ng'ama odwa rado kode biro rado kode.
Tena anayetaka kukutana naye atakutana naye.
Wuodhni dwa ng'ama wang'e neno,
Hii safari inataka mtu ambaye macho yake inaona,
nikech afwenyo noting'o ji ariyo.
sababu nimegundua imebeba watu wawili.
Wan gi ng'ama timo neno to chik to tame rito.
Tuko na yule anashuhudia lakini sheria inamshinda kulinda.
To wan gi ng'ama ok tim neno lakini chik to rito.
Tuko na yule ambaye ashuhudii lakini analinda sheria.
Jogi te gidwa mondo mi gine Nyasaye.
Hawa watu wote wanataka kumwona Mungu.
Aneno ka ji biro e nyim Nyasaye ka gima ji dhi arus.
Naona watu wanakuja mbele ya Mungu ni kama wale wanaenda kwenye harusi.
Tiende ni chik otamo ji rito, neno to ji nyalo timo kuonde ma Nyasaye nogologie.
Inamaanisha sheria imeshinda watu kulinda, lakini ushuhuda mtu atatoka toa mahali Mungu amemtoa.
Wan gi ng'ama ok land ni gimoro miluongo ni saa kata timo 1 2 3 e nyim Nyasaye.
Tuko na yule atangaziwi saa ama kufanya 1, 2, 3 mbele ya Mungu.
To onge wach wan e nyim Nyasaye
Hakuna shida, tuko mbele ya Mungu
masewinjo ka wapako gokinyi sani.
ambaye tumesifu na asubuhi.
Opak Ruoth.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Nyasachwa bro nere ka ng'ato oiko chunye mondo mi orad kode.
Mungu wetu ataonekana kama mtu ameandaa moyo wake akutane naye.
Nikech gima duong' mwadwaro en loch.
Sababu kitu kubwa tunataka hapa ni ushindi.
Wan joma nolo ma bura noloyo.
Sisi ni wenye kushindwa ambaye hukumu ilitushinda.
To ne wabiro mondo waywagre e nyim Nyasaye ma nyadichiel.
Tulikuja tulie mbele ya Mungu tena mara moja.
Ni kata odoko ni bura nolowa,
Hata kama hukumu ilitushinda,
timnwa ng'uono ma nyadichiel.
atutendee rehema tena mara moja.
Emomiyo oko ka nochak gini ni dind joka ywagra.
Ndiyo maana hapa nje walianzisha hii dhehebu ya watu wa kulia.
Wafwane Nyasaye.
Tusalimie Bwana hewani.
Waywak nikech loch nolowa gi chien kacha.
Tunalia sababu tulishindwa pale nyuma.
To ng'uono ema wabiro mondo mi wamany e nyim Nyasaye ma jang'uono.
Tumekuja tutafute rehema mbele ya Mungu wa rehema.
Bro gore kaka Nyasaye wuon osepango.
Itapigana venye Mungu mwenyewe amepanga.
Opak Ruoth.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
E nyim Nyasaye gima ng'e onge ga rem.
Mbele ya Mungu najua kuna upungufu.
Obro tiyo mana gi joma ni kanyo.
Atafanya kazi na wale ambaye wako hapo.
Wan gi jomoko e Muma kama punda ema noyalone.
Tuko na wengine kwenye Biblia ambaye punda iliwahubiria.
Opak Ruoth.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Nyasachwa nie kambi, obiro wuoyo kodwa.
Mungu wetu yuko kwenye kambi, ataongea na sisi.
Kendo ok adwa ni ibed gi wasiwasi gi kombe mane bathi nono kata ng'ama pok ineno.
Tena sitaki ukuwe na wasiwasi na viti ambaye ziko mbele yako tupu ama yule jamaa hujamuona.
Nyasaye koluongo ji to oluongo joge mong'e ni odwa nogol e lweny moro.
Mungu akiita watu anaita watu wake ambao anatoa akatoe kwenye vita ingine.
To emomiyo wasepako Nyasachwa gi mon gi chwo ma Nyasaye nowiro.
Ndio maana tumesifu Mungu na wake na wanaume ambaye Mungu aliwapaka.
Ka gik mabeyo ne onge, wachno nokelo gik mabeyo.
Kama vitu vizuri hazikukuwepo, hiyo neno ileta vitu mzuri.
Kendo ka nying maber ne onge, nyingno nobiro tok ka wachni nodonjo.
Tena kama kukukuwa na jina mzuri, hiyo jina ilikuja kabla hii neno ingie.
Aseneno e piny ka ji wen gik mag piny ni beyo.
Nimeona hapa duniani kama watu wanaangalia, wanaona vitu za ulimwengu ni mzuri.
Jomosomo pako sombgi.
Wale wamesoma wanasifu masomo yao.
Jopesa bende pako pesa ma gin go.
Wenye pesa wanasifu pesa wako nayo.
To pok oyudre wach machalo ma wan e nyime gi sani ni.
Ijapatikana neno inafanana na ile tuko mbele yake sasa.
En e wach manobete ka gimoro amora pok nobeti.
Ndiyo neno ilikuwa kabla kitu yoyote kuwepo.
Opak Ruoth.
Bwana asifiwe.
Mano emomiyo kata iwe got e ot,
Ndio maana hata kama umewacha mlima kwa nyumba, Italingana vile roho ya mtu iko mbele ya Mungu. Sasa
Ke Nyasaye to osepak Nyasach loch.
Mungu amesifiwa, Mungu wa ushindi.
Opak Ruoth.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Osepak Nyasach loch.
Amesifiwa Mungu wa ushindi.
E piny phase 1 kama chokruok oriwowa.
Hapa kwa mtaa wa kwanza ambaye mkutano imetuunganisha.
Nyasaye dwa wuoyo kod joge mogeno.
Mungu aliongea na watu wake anayetegemea.
Joma nogolo mondo mi odhi one ber mar warruok.
Wale aliwatoa waone uzuri wa wokovu.
Nyasaye nigi yore mang'eny mowuothogo kata otiyogo e kind joge.
Mungu yuko na njia mingi ambayo anatembea nayo ama kufanya kazi katikati ya watu wake.
Yo modwa noluwo mabiro luwo onge ng'ama biro geng'e.
Njia anataka fuate ndiye atafuata, hakuna atakayemzuia.
Ok odewore gik ma ji osewacho e toki.
Haijalishi yale watu wamesema nyuma yako.
Gima duong' ni Nyasaye dwache biro timre.
Kitu kubwa Mungu mapenzi yake itatendeka.
Opak Ruoth.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Biro gore kata idagi.
Itapigana hata kama umekataa.
Ma ok en pawi dhi los mari.
Hii sio kiwanja yako, katengeneza yako.
Haleluya.
Haleluya.
Kata ikuot e kom obadhi.
Hata ukifura kwa kiti, shauri yako.
Wan gi Nyasaye mabiro tiyo kata idagi.
Huko na Mungu atafanya kazi hata ukatae.
Haleluya.
Haleluya.
Kata in gi timbeni moko obadhi.
Hata kama uko na matendo yako, shauri yako.
Gima ng'eyo ni Nyasaye ok geng'ne.
Kitu najua Mungu hawezi zuiliwa.
Haleluya.
Haleluya.
Obiro loso yo.
Atatengeneza njia.
Opogre gi masindegi.
Hapo tofauti na hii mashine.
Magi tiyo gi mafuta.
Haya anafanya kazi na mafuta.
To en otiyo gi wachne.
Yeye anatenda kazi kwa neno lake.
Haleluya.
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 Kamano, Nyasachwa dwa wuoyo kodwa.
Mungu wetu anataka kuongea nasi.
Onge gima betie ka ng'ato ok owuogo.
Hakuna kitu itakuja kama mtu hajaongeleshwa.
Mondo ng'ato obed daktari, obet e klas higni 7.
Ili mtu akuwe daktari atakuwa kwa darasa miaka 7.
Injinia bende bet e klas higni 7.
Injinia mhandisi pia anakaa kwa darasa miaka 7.
Tanisi injinia maduong' ma wan e nyime ni.
Na kuambia mhandisi mkuu ambaye tuko mbele yake,
Kata dakika 30 ka ng'ato oyudre e nyime to loso winjo.
hata dakika 30 mtu akikaa mbele yake anatengeneza usikivu.
To onyalo ketho go tich wasigu e dalagi.
Anaweza haribu adui kwenye boma yao.
Gima duong' ma Nyasaye dwaro iluongo ni winjo.
Kitu kubwa Mungu anataka ni usikivu.
Kama sijaenda kushoto kulia, na mwachia neno nafasi.
Bwana wenu wach thuolo. Opak Ruoth.
Bwana asifiwe.
Nyasaye wuo kodwa.
Mungu atuongeleshe.
Ting' badi kama intie.
Nyosha mkono mahali uko.
Nyasaye mang'won.
Mungu wa rehema.
Ruodh oganda lweny. Wan e nyimi gi sani. Itiegwa kuonde mwanyape. Erokamano.
Adiera kata tembo dhuro tabira bira romna. Nyime wuora. Teko adhigo nyime lochi. Adiera. Adiera. Jogima kata tembo dhuro tabira bira romna.
Kata tembo dhuro tabira bira romna.
Mani miya teko adhigo nyime wuora. Jogima
Mani miya teko adhigo nyime
wuora.
Mani miya teko adhigo nyime alochi.
Iuno pod awero awera apako Lwanda okonya.
Pod awero awera apako Lwanda okonya.
Imikonyo thurwa Yesu Lwanda Rabi. Jomiyiero donjo Yesu yiera Adiera.
Ruodha. Imikonyo thurwa
Yesu Lwanda Rabi.
Jomiyiero donjo Yesu yiera Ruodha.
Iuno bimiya teko alo masiche japuo.
Bimiya teko alo masiche japuonj.
Janeno kedo riembo thuondi sira.
Janeno kedo riembo thuondi dok chien.
Adiera.
Janeno kedo riembo thuondi sira. Janeno kedo riembo thuondi dok chien.
Adiera wanawera wera kwaseko donjo e polo.
Wanawera wera kwaseko donjo e polo.
Wanane jahera Yesu Lwanda e polo.
Wanane jahera Yesu Lwanda e polo.
Adiera.
Wanane jahera
Yesu Lwanda e polo.
Wanane jahera Yesu Lwanda e polo.
Adiera joma Yesu yiero nobudho aming'a e polo.
Polo malo joma Yesu yiero nobudho aming'a e polo.
Ginibudho aming'a gi jomoloyo kitgi.
Ginibudho aming'a gi jomoloyo lweny piny.
Adiera.
Ginibudho aming'a gi jomoloyo kitgi.
Ginibudho aming'a gi jomoloyo lweny piny. Ihuno kaka ng'ato tiyo e kaka oyudo e polo.
Polo malo kaka ng'ato tiyo e kaka yudo.
Chunya ogo Nyasaye erokamano.
Roho yangu imrudishia Mungu shukrani
E nyim Nyasaye moloso thuolo gokinyi sani
mbele ya Mungu aliyeandaa nafasi asubuhi ya leo
mondo warad kode ka obednwa Nyasaye.
ili tukutane naye hapa, awe Mungu kwetu.
Amen.
Amen.
Thuoloni okawo Nyasaye garama
Hii nafasi imechukua Mungu gharama
mondo mi ibed ka.
ili uwe mahali hapa.
To an be koro kayudora
Nami pia nikajikuta
e nengo ma Ruoth nyochulo mondo warad ka.
kwa gharama Mungu alilipa ili tukutane mahali hapa.
Chunya mor
Roho yangu ina furaha
nikech anwang'ora e nyim Nyasaye.
kwa kuwa nimejipata mbele ya Mungu.
Oganda mang'eny ogombo biro kawuono ka gibiro.
Umati wengi wametamani kuja leo lakini hawajakuja.
Kendo joma ng'eny nogombo mondo tinende ni ginwang're e nyim Nyasaye
Watu wengi wakatamani siku ya leo wapatikane mbele ya Mungu, lakini haijakuwa rahisi kwao.
to ok obedo negi mayot. Moko ogoyo osuptande,
Wengine wametua kwa mahospitali,
moko ogoyo weche moko mapek mogoyo e utegi.
wengine wametua kwa maneno mazito ambayo imewafikia kwa nyumba zao.
Nitie joma nolemo Sunday mokalo,
Kuna wale waliomba Jumapili iliyopita,
nyo ging'eyo ni gibiro lemo Sunday ma kawuono.
wakajua tena wataomba Jumapili ya leo.
Within 7 days gi,
Kwa hizi siku 7
nitie joma oselalo ngimagi
kuna wale wamepoteza maisha yao
ma ka koro iwuoyo kuomgi sani to ok giyudore e kanisa.
ambao hata wakinena kwa leo hiyo hawapatikani kanisani.
Amen.
Amen.
To wan wapo ka wayudore
Nasi tumepatikana
e nyim Nyasaye maduong' mar oganda lweny.
mbele ya Mungu mkuu wa umati wa vita.
Wachno kende ema moro chunya.
Hiyo neno tu ndio inafurahisha moyo wangu,
Nikech Nyasaye omeda ndalo mar dak kendo.
kwa kuwa Mungu ameniongeza masiku za kuishi tena.
Asewinjo Nyasaye kaka odend ka.
Nimesikia Mungu jinsi ametukuzwa mahali hapa.
Amen.
Amen.
Awinjo ka Dominic wuoyo kodu
Nikasikia Dominic akinena nanyi,
ni jomoko kuot ok ogo amen.
watu wengine wamefura wapigi amen.
Yesu opaki.
Amen.
Ing'e ni wan gi ruodhi ariyo.
Unajua tunao wafalme wawili.
To ka ji oromo kama,
Watu wakikutana hivi,
to ng'ato ka ng'ato pako ruodhe.
kila mtu anasifu mfalme wake.
Koro ka in jakor jogo,
Ukiwa wewe ni upande wa wale watu, we pia jaribu tu.
be tem atema. Pak Yesu.
Amen.
Nikech gimoro amora ma ng'ato timo
Kwa kuwa kile mtu anatenda ina mshahara wake.
nikod msara. Amen.
Amen.
Kata chunyi gombo ni wach Nyasaye kik dhi maber mondo inwang' gima ibiro wacho bang'e.
Hata roho yako inatamani neno la Mungu lisiende vyema, upate kile utanena baadaye.
To gino ok bi golo Nyasaye e kome.
Hiyo kitu itatoa Mungu kwa kiti chake.
Nikech in ibiro rumo, Nyasaye ok bi rumo.
Kwa kuwa wewe utaisha, Mungu hataisha.
Ting' badi nyim ratego.
Inua mkono mbele ya shujaa.
Chak iting' kendo.
Inua tena.
Amen.
Amen.
Nyasaye oloso thuolo
Mungu ameandaa nafasi
mondo warad e hema mare maler.
tukutane kwa hema lake takatifu,
Mondo en Nyasaye owuo gi ng'ato.
kwa kuwa yeye ni Mungu anene na mtu,
Mondo kanyalre to warruog ng'ato kata chuny ng'ato olosre mondo odhi e ngima.
ili ikiwezekana roho ya mtu ama wokovu wa mtu itengenezeke ili aende kwa uzima.
Koro Nyasachwa ok bi chuni kod winjo gigo.
Mungu wetu hata kulazimu kusikia hayo maneno.
Amen.
Amen.
Nikech gimitimono nyosetimo.
Kwa kuwa unachotenda ilishatendwa.
Amen.
Amen.
To joma ne otimo gi nyobedo gosara moromo kodgi.
Wale ambao walitenda walipewa mshahara iliyotoshana na wao.
Koro adwa ni muom kuom amen ma kaka wayi.
Nataka upige amen mpaka vile inafaa, ukiwa wewe ni upande wa Mungu.
Ka in jaka kor Nyasachwa. Nikech an gima dhi timore saa 8 akia.
Kwa kuwa kitakachotendeka saa 8 sifahamu.
Kendo an awacho ni kamako microphone to emotiekre gi wasigu.
Mimi nilisema nikishika kipaza sauti ndo namalizana na adui wangu.
Ting' badi.
Inua mkono.
Haleluya.
Amen.
Kendo amen ochuni go nikech ok aluongi.
Tena amen, sikulazimu kupiga kwa maana sikuita.
Ma piny ruodh Dandora kama muko kadhi winj ni nitie joma owar iye ka.
Ili ufalme hapa Dandora unabomoa, wajue kuna Mungu mwingine mahali hapa.
Chak iting' kendo.
Inua tena.
Haleluya.
Amen.
Awinjo kaka osejiw weche moko ka
Nimesikia vile wamehimiza mambo zingine mahali hapa kupitia kwa kusifu Mungu.
kokalo kuom pako Nyasaye. Wasewinjo kaka opak motegno.
Tumesikia vile amesifiwa imara.
Nyasaye ogwedh jopako.
Mungu abariki wasifaji
Ma chunygi oa man gipako Nyasachgi gokinyi.
ambaye roho yao iliamua wasifu Mungu wao na asubuhi,
Nikech nyaka pako no be thuondi ema pako ga.
kwa kuwa hata sifa shujaa ndio wanasifu.
Amen.
Amen.
Ngoche gin jogol wer to be giolo kok gihero.
Waovu wanapiga makofi na kuimba wimbo kama hawaipendi.
Gi samo be ng'ama pako no be ok ohero ga.
Hata ule mwenye anasifu pia ni kama hawampendi.
Yesu bagi.
Amen.
Hey, awuoro binadamu.
Nimeshangaa na binadamu.
Nyasaye ogwedh jopako.
Mungu abariki wasifaji
Gi ng'ato ang'ata mosetimo gimoro.
na mtu yeyote ambaye ameshatenda kitu.
Nyasaye ogwedhi wuod Menya.
Mungu akubariki mwana wa Menya.
Wuod Menya mora kabisa kipako Nyasaye.
Yeye unifurahisha sana wanaposifu Mungu.
En apimiga kod gari moro miluongo ni Subaru.
Yeye mimi mlinganisha na gari inaitwa Subaru.
Subaru kochopo kamoro to nigi gima iluongo ni turbo oyawo.
Subaru ikifika mahali wakifungulia kitu inaitwa turbo inapita.
Koyawo turbo to kata in Toyota V8 biro kali.
Akifungulia turbo hata kwa ni Toyota V8 hautampita.
Pak Yesu.
Amen.
An kipako Nyasaye to mora nikech ipako jatendwa.
Mimi wakisifu Mungu inanifurahisha kwa maana wanasifu shujaa wetu.
Kendo pako no be mwadhigo.
Tena hiyo sifa ndio tunaenda nayo.
Ka injili orumo, chieng' cha karatego biro.
Injili inapoisha, hiyo siku shujaa inapokuja,
Pako ema biro kowo thuondi.
sifa ndio itasindikiza shujaa.
Ka turumbete ywak malit.
Kama tarumbeta zinalia, kama mwezi jua imezimwa, yeye ndiye anang'aa, watu wakimfuata polepole.
Ka chieng' gi dwe osim. To en ema orieny ka ji luwe mos. Sylvester chieng' manong'e thuondi.
Hiyo siku ndio tutajua mashujaa.
Amen.
Amen.
Yawuoyi mabiro weyo yamo mos, mabiro weyo piny mos, kanyono force of gravity ka gidhi.
Vijana watakaoacha ulimwengu wanakanyaga hewa wakienda.
Emomiyo ka Nyasaye oketo pako kuomi,
Ndiposa Mungu akiweka Sifa kwako.
Pak ka gima kiny onge.
Sifa ni kama kesho haipo.
Amen.
Amen.
Samoro dipo ka inwang' ng'wono kikonyo jomalaika pako ka wadhi.
Labda utajikuta ukiwa kwenye malaika Bwana sifu si tukienda.
Kendo pak miwinji ka lweti koro chwer madako gore.
Sifu ni kama mkono wako unavunja kama hautapiga tena.
Amen.
Amen.
Pak go mi jatendwa duong'.
Sifa inapatia shujaa wetu nguvu.
Daudi wacho ni tekone odak e pak mage.
Daudi anasema nguvu zake inaishi kwa sifa zake.
Amen.
Amen.
Tekone.
Nguvu zake.
Nikech an nawinjo Nyasaye miyalo.
Mimi nilisikia Mungu anayehubiriwa
Ma samoro be jayalo ne odong' go mumbe ka ok osomo.
ambaye labda pia mhubiri anabaki na agano lake pasipo kulisoma.
Opak obiro.
Sifa ikija.
Amen.
Amen.
Mama gumba moro okawo nyathine kiluongo Manuel.
Na tasa akachukua mtoto wake wanapoita Manueli.
Amen.
Amen.
Mano Nyasaye moloso wuon go maber mapako.
Huyo ni Mungu aliyeandaliwa tengenezwa na yule ambaye alikuwa na msifu.
Pok upako Nyasaye.
Kama sio kusifu Mungu, bado hamjamsifu.
Pok upako. Bwana asifiwe.
Amen.
Onge podi.
Bado.
Bwana asifiwe.
Amen.
Onge. Pok opak.
Bado hajasifiwa.
Nitie Nyasaye mane jolweny opako kane e jela kacha.
Kuna Mungu ambaye watu alisifiwa akiwa pale kwenye gereza,
Molokre master key moyawo kiful.
akageuka kifungua kufungua kifuli.
Jadi.
Watu wangapi?
Amen.
Amen.
Welo mari mupako gi chunjegi.
Nyinyi baba mnasifu na mioyo.
Amen.
Amen.
Mari go makoti eto mar ng'ato kago tiwiro blue band.
Yako ukipiga unataka ikuwe juu, mwingine akisifu unapaka mkono kama blue band.
Amen.
Amen.
An akia polo midhi pake kiwiro blue band.
Mimi sitaki mbingu ambayo utasifu ukipaka siagi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nitie Nyasaye Edward.
Kunaye Mungu.
Amen.
Amen.
Ma thuolo moro ka wanwang're gi yawuoyi moko Samuel inyalo paro.
Ambao wakati tulikuta na vijana fulani, Samuel unaweza kumbuka.
Nitie jalo moro ne watiyogo.
Kuna mtu tulikuwa tunafanya naye kazi.
To wanwang'ore gi Richard Komondi wuod Migoya gi Samuel.
Tukapatana na Samuel, Richard na mwana Mgoya.
Amen.
Amen.
To wadonjo Lakisama.
Tukaingia Lakisama.
Thum oket marom go odni ywak.
Wameweka ngoma kutoshana, hii nyumba inalia.
To an to wacho ni oyawno mana ot wadonj.
Nasi tukasema tufunguliwe lango tuingie.
Opak Yesu.
Amen.
To wadendo Manuel mokwongo.
Tukatukuza Manueli ya kwanza.
To Manuel obiro.
Akaja.
To wacho ni kodwa luongo tekone.
Tukasema tunataka kuita nguvu zake.
To wanwang'o joma bende obiro e lieta ma bende ong'e Nyasachwa.
Tukapata wale ambao walikuwa pepo walijua Mungu wetu.
Mondo oduogo ya bed kata wacho ni yes.
Ambao akasema ndio.
Kamano.
Chieng' moro nopak Manuel modhi owang'o thum.
Hiyo siku alisifiwa. Ili wakazima wakashinda ngoma.
Yes.
Moling' thi.
Ikanyamaza.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ma joma madho konge e tiend chiel kaparo ni dwa miel no fail.
Wale walikuwa wanakunywa pombe kando ya kivuli wakafeli wakidhani tutafeli.
Yes.
Nyasaye mipako gi joma kia pako to ni paro achiel.
Mungu ambaye anasifu na anasifiwa na wasiojua na wako kwa wazo moja.
Ka migoyo oweyo to Samuel.
Kama wewe maliza ni Samueli.
Amen.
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 To ka Samuel oweyo to Richard.
Samuel akiacha ni Richard.
Amen.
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 Anta konyogi.
Mimi nawasaidia.
Ne kayudo ng'wono mar wer ahinya.
Sikupata neema ya kuimba sana.
Otieno.
Pako Nyasaye mawinjo kopakani.
Kusifu Mungu nimesikia amesifiwa hapa.
Ma jomoko dong' e kom ka ministers.
Ambao wengine wanakusalia kwa viti kama mawaziri.
Iweyo ni pakogi.
Wanadhania wanasifiwa.
Ting' badi.
Inua mkono.
Pak Yesu.
Amen.
Amen.
Ipako Nyasaye to ochung' gi style moro wene ni pake.
Wakisifu Mungu amesimama kwa staili yake, anadhania yeye ndiye anasifiwa.
Awuoro.
To chunye wuonde.
Roho yake inamdanganya.
Kokia ni en kudni ma 3 days konindo to 3 days iringe.
Kama ajui yeye ni mdudu, akilala siku tatu yeye ni mdudu anakimbiwa.
Awuoro.
Amen.
Amen.
An kata nyathini wuoda biro pako Manuel nikech Nyasaye wuon ngima.
Mimi hata mtoto wangu akiwa kwa nitasifu maneno kwa maana Mungu ndiye amenipa uzima.
Kata dhako emodhi thurgi.
Hata mke ndiye ameenda kwao.
Donge ne niga thurgi kapok waromo.
Si alikuwa kwao kabla tukutane.
Mano kusinde pako Nyasaye.
Hiyo itanizuia kusifu Mungu.
Nyumbani ni Manuel.
Inua mkono.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mano kama nokali.
Hapa ni mahali palikupita.
Ikimriga ni jastarehe to bende ionge go.
Unajifanya wewe ni wa starehe na hauna.
Jochiende sandi to otieno ok inind.
Shetani anakusumbua usiku haulali.
Nyasaye mondo ogwedh jopako ahinya.
Mungu abariki wasifaji sana.
Nyasaye ogwedh nyaka jajiw pap.
Mungu abariki hadi wa kuhimiza uwanja.
Nikech awinjo ka Ken owacho weche moko
Kwa kuwa nimesikia Ken amesema mambo fulani
madongo kosiro go pako Nyasaye.
makubwa akihimiza nayo sifa ya Mungu.
Amen.
Amen.
Ka warado phase 1 ka wabiro go kelo Nyasaye.
Tumekutana hapa mtaa wa nne wa kwanza tumekuja ili tumlete Mungu.
Ok wabiro nyisore mavazi.
Hatujakuja kujionyesha kwa mavazi.
Pak Ruoth.
Amen.
Mago takataka biro dong' te.
Hiyo ni takataka yote itasalia.
Kata ka in dhako mago biro dong' nyime gibiro yako bang' 3 days ka gia.
Hata we ni mke, yote itabaki, dada zako watachukua baada ya siku 3 kisha kufa.
Ibiro twang'o ni net moro motwang' Kariobangi ma toke koriw.
Utavalishwa neti iliyoshonwa karobanga ambayo mgongo wake hujashonwa.
Emi koro dhigo bende kawo gi be koro omi maber be.
Ndio utaenda nao pia kama hata haijakutoshea vyema.
Dhi rado.
Akisema amka kesho tunaenda kukutana.
Nyaka jochiende madalawa mane oketa e jela dhi ng'eyo
Hadi mapepo wakote walioniweka kwa jela wanaenda kujua ulinitoa kwa mkono wao.
ni igola e lwetgi. En obiro kok oruwo gi ng'ato.
Yeye anakuja kama hajafuatana na mtu.
Ting' badi nyim Nyasaye.
Inua mkono mbele ya Mungu.
Kon kawuono dhi rado phase one, aonge wach gi ng'ato.
Anasema leo kutana kutoka kwanza, sina neno na mtu.
Sama iwuoyo kamano polo bende wuoyo.
Wakati unanena hivyo, mbingu pia inanena.
Sama wang' ichung' ka, kata tich koro mondo dichuo ibiro miyi.
Wakati umesimama hapa, hata kazi maisha ya Mungu atapewa.
Nikech isetiyo e pinyruoth nyaka inwang' gima pinyruoth oting'o.
Kwa kuwa ulishatumikia ufalme, lazima upate kile ufalme umebeba.
Duong' odog ne Yesu.
Amen.
Koro seat warmers.
Sasa wale wa kuweka viti ziwe moto, sina neno nawe na asubuhi.
Aonge kod wach gokinyi. Pak Yesu.
Amen.
In bende lam Nyasaye.
Wewe pia omba Mungu.
An awacho ni ok abed seat warmer.
Mimi nilisema sikuwa kuchemsha kiti.
Chunya gombo ni abed ng'ato.
Roho yangu inatamani niwe mtu, ili siku moja nikijipata
Mondo chieng' moro kanwang'ora to awach ni Nyasaye na bende ne jatich.
niseme, Mungu, nami nilikuwa mtumishi wako.
Mano ok e wach mapuonj.
Hiyo si jambo ambalo nataka kufunza.
Yesu opaki.
Amen.
Chunya noparo mondo aparni.
Roho yangu ilitamani nikuwazie
Noganda Nyasaye kama nyalo bedo e paro moja.
umati wa Mungu, kama tunaweza kuwa kwa wazo moja, na tuombe Mungu tukija kusifu.
Ma walam Nyasaye kwabiro pako. To teko Nyasaye nyalo golo mon gi kata ka ok oyal.
Nguvu za Mungu inaweza toa wanawake hata kama haijahubiriwa.
Amen.
Amen.
Nikech pak miyo ng'ama ipako chuny moro.
Kwa kuwa sifa inapatia yule ambaye anasifiwa roho fulani.
King'e ni kata ka en Ruto no kodhi kamoro to kaka opake.
Unajua hata Ruto akienda mahali wakati anasifiwa,
Oloko gima odwa timo botimo ohingo mano.
anabadilisha kile alikuwa atende na atende zaidi ya hiyo.
Yesu opaki.
Amen.
Nikech pak golo ng'ato marwakne chuny moro.
Kwa kuwa sifa inatoa mtu, ni mvishe roho nyingine
Modhihirisha go ni joma pako ne en gi nyalo.
ambaye inadhihirisha kwa wale msifu kwa ana uwezo.
Amen. Koro kata kikia pako Nyasaye, onge ng'ama dak pak.
Amen. Kama wewe kusifu Mungu, hakuna yule asiyeweza kusifu.
Bende we ywari chien jomoko pako nitie olo nyaka karang'o?
Tena acha kujivuta nyuma, wengine wasifu hadi lini?
Nyasaye mane owiri manyalo wiri.
Mungu ambaye aliwapaka ndiye anaweza akakupaka.
Ting' badi mos nyim ratego.
Inua mkono polepole mbele ya shujaa.
Ipak Yesu.
Amen.
Naneno kipako Nyasaye.
Niliona wakisifu Mungu kama Richard, wengine kama hawakukua.
Ka Richard giri weg ka onge. Aneno kong'anjo kanyo aparo en e minista ma ibiro pako ka koro ng'anjo mos go mumbe obiro.
Na kaona anaingia hapo polepole kama waziri ambaye anasifiwa polepole na agano lake akija.
Mano gimiluongo ni ng'iyo.
Hiyo ni mazoea.
Ka ng'ato oseng'iyo, to gik kamoro ma Nyasaye koro kikonye.
Mtu akishazoea anatimia mahali Mungu aweza akamsaidia.
Orwako chuny ni kata kadhi kosepako ok lich.
Anavaa roho. Hata nikienda wakisha sifu si ajabu.
Yesu opaki. To an afwenyo ni od Nyasaye adonjo achako go e dendo.
Amen. Mimi niligundua kwa nyumba ya Mungu naanza naye kwa utukuzo.
Amen.
Amen.
Nikech jo kisungu nowacho wach mamora the early bird catches the worm.
Wazungu akasema ndege wa kwanza ndiye anashika huyo mdudu.
Sama awinjo ka Geoffrey odendo Nyasaye
Wakati sikia Geoffrey ametukuza Mungu kwa injili ambaye ni hivi hivi.
kuom injili magalagala. Ma Richard pok owinjo pod omadho chai.
Hiyo hapo hajasikia bado alikuwa anakunywa chai.
Pak Ruoth.
Amen.
Injili ma jachien oluoro.
Injili ambayo shetani anaogopa.
Sama ower to awinjo ka gino gwedha.
Wakati anaimba na sikia kitu
Injili omiyo chwo obet piny.
kwa kuwa injili imefanya waume waketi chini.
Ma jachien odong' gi lwete nono.
Shetani akasalia mkono mtupu.
Jomoko jachien odong' gi kome no gidhi derego.
Wengine shetani akasalia na kamba alienda kujinyonga nayo.
Amen.
Amen.
Duong' odog ni Emmanuel.
Amen.
Opako sana jaloch.
Amen.
Injili jotimo gik moko.
Injili ikatenda mambo fulani ambao wale ulimwengu kuhesabu kama watu.
Ma joma ne ok piny ok okwan ka ji. Lewni oromo gi e hema.
Mavazi mewatosha kwenye hema.
Haleluya.
Amen.
Geoffrey ne Nyasaye mokalo gi kanyo.
Geoffrey, tukuza Mungu zaidi ya hapo.
Sama idende kamano to wuon injili no.
Wakati umemtukuza wewe mwenye injili huyo, kuna vile anaweka kwa kwenye kiti.
Nitie kaka obedo chung' e kome. Penjo malaika ni mano to ng'ano maluonga malit okinyi.
Anauliza malaika wa nani ananiita uchungu na asubuhi.
Ting' badi nyim ratego.
Inua mkono mbele ya shujaa.
Nawinjo ka luor.
Nilisikia nikiwa na hofu.
Kono atim nang'o?
Nikasema nitende nini?
Nikech awinjo kidhialo nyingi moidho gi malo.
Kwa kuwa nasikia wanadhihaki jina lako kuinuliwa juu.
Ratego moduoko nying.
Shujaa aliyerudisha majina anaitwa mfalme wa Lawi.
Iluongo ruodh Jolawi. Jago mane ywe pi wang' mon mane oywak.
Yule alivuta machozi ya wake waliokuwa wanalia.
Onge wach wan kode e hema.
Hakuna neno tunaye kwa hema.
Oseloso thuolo mondo warad wawuo.
Ashaandaa nafasi tukutane tunene.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Opak Ruoth.
Bwana asifiwe.
An ok asom ahinya.
Mimi sijasoma sana.
Nikech Mano to ung'eyo.
Hiyo pia mnajua.
To na ndalo mane adhi sikul, nafwenyo gimomiyo nyithindo kalo ga penj.
Wakati nilikuwa naenda shuleni, niligundua mbona watoto hupita mtihani.
Nanwang'o nyathi kohero subject,
Nilipenda mtoto, nilijua kwa mtoto akipenda somo fulani,
mohero japuonj mapuonjo subject no,
akapenda mwalimu ambaye anafunza hilo somo, kupita kwake ni rahisi.
to kalo ne yot malich. Yesu paki. To okuongo hero subject, to ohero japuonj mar subject.
Amen. Mwanzo anapenda hilo somo, kisha anapenda mwalimu wa hilo somo.
Nyathino biro bedo mariek e subject no makal penj.
Huyo mtoto atakuwa mwerevu wa hilo somo na apite mtihani.
Amen.
Amen.
Koro wachno kane adonjo warruok achako mondo achak anone kendo.
Hiyo neno nilipoingia kwa wokovu nikataka nichunguze tena.
Tanwang'o ni gimomiyo ng'ato wach nyalo remo to nie hema.
Nikapata kwa nini mtu neno inaweza pungua nako kwenye hema.
Chunye okete mondo ochukia subject,
Roho yake imemweka achukie hilo somo, na sio somo peke yake,
to ok subject kende. Nyaka ng'ama Nyasaye ochungo no bende.
hadi ule mwenye ule Mungu amemsimamisha pia.
Amen.
Amen.
To ka en kamano, kibedo kamano ok inyal sudo.
Na sio hivyo, ukiwa hivyo hutasonga.
To wan kaka mondo wadhi.
Na tuko hapa ili twende.
Ka onge ng'ama odong', piny Ruodh Jehova ok mor ka ng'ato achiel odong'.
Kama hakuna yule anabaki, ufalme wa Mungu haifurahi hata mtu mmoja abaki.
Odwaro kaka wan kani kila mtu oher gima owacho to wadonjie.
Anataka vile tuliko hapa, kila mtu apende kila anasema na tunasonga.
Akia gima biro timore odhiambo,
Sijui kitakachotendeka jioni, nawe pia haujui.
to in bende ikia. Yesu paki.
Amen.
To ruoth koloso hema kama, thuolo moro ka wan Kariadudu,
Mfalme akienda hema hivi, nafasi fulani tukiwa Kariadudu, wakati wa kitambo
ndalo moro machon ahinya, ne wan kod chuo moko ariyo noyuoro chokruok ma Ngeso.
tulikuwa na wawili walikuja kwa mkutano wa Jumamosi.
Moro Richard ong'e maber kabisa ne osiepne,
Kuna yule Richard anamfahamu, alikuwa rafiki yake.
to moro to be ne nyarombo.
Mwingine akawa mwanakondoo.
Ne en chieng' Ngeso wiya pok owil ka wan Kenya Migori piny kacha.
Ilikuwa siku ya Jumamosi tukiwa kwa binti wa Migori pale chini.
Ne en dichuo to kod dhako.
Alikuwa mme na mke.
Koro dhako ne pek.
Mke alikuwa mjamzito.
Ochalo mama mandalo ni koro chal kama kal.
Alikuwa akawa kama mama ambaye siku zake ni kama zinapita.
Amen.
Amen.
Dichuo to ne tuore.
Mume akawa mgonjwa.
Koro giyudore ka gin e hema.
Wakajipata wakiwa kwenye hema.
To Nyasaye noketo thuolo mondo owach weche madongo.
Mungu aliacha nafasi waseme mambo makubwa.
Amen.
Amen.
Gino ne ok owuok negi.
Hiyo kitu ikuwatokea.
Miyo cha sama nilamo Nyasaye
Ule mama wakati walikuwa wanaomba Mungu,
to norwako chuny moro.
alivaa roho fulani.
No ng'ama pek ok onyal go chonge piny olam Nyasaye.
Kwa yeye ni mjamzito, hawezi gotika chini ili aombe Mungu.
Chal kama nodong' e kom kacha.
Kama kwa alisalia pale kitini, akaomba na utaratibu.
Bolemo taratibu. Ok nong'eyo ni wach mane ipuonjo
Hakujua neno ilikuwa inafundishwa
ema ne dhi gonye mondo oyud kwe.
ndiyo ingeenda kumfungua kwa amani.
Kane onyuolo next week kapok ochopo Wednesday,
Alipozaa wiki ilifuatalo kabla ifika Jumatano, na neno ambayo aliacha lile.
wach mane nowecha. Yesu paki.
Amen.
Kara mane Nyasaye mane mogik e ngimane.
Kumbe ndio Mungu alikuwa anatumia kwa maisha yake.
Kowuok mondo odhi okonyre,
Akitoka kwenda kujifungua, alibakia kule na mtoto wake.
to nodong' gi nyathine. Nong'e.
Angejua.
Yesu paki. Ni chance mane onwang'o Saturday cha ne mar Nyasaye.
Amen. Nafasi aliyopata ile Jumamosi ilikuwa ya Mungu.
Nolamo Nyasaye monind gi piny en.
Angeomba Mungu na alale chini na ile tumbo lake.
Amen.
Amen.
Wuoyi machielo mane wacho ni osiep Richard ni,
Huyo kijana mwingine ambaye nilisema rafiki ya Richard, yeye pia tulikuwa tunafanya kazi naye.
en be ne watiyo kode. Ok nowuok ne mayot.
Haikutoka kwake rahisi.
Nowuok kode moko noluong warruok kapod kodhi marach.
Alinenena akaambiwa ita wokovu kabla iende mbaya.
Wasike notame.
Maadui wakamkataza.
Modwoke dala ma en be odhi.
Akarudishwa nyumbani, yeye pia akafa.
Chal ni chunya tamoga tugo e pap.
Ni kama roho yangu inanikataza kucheza kwa uwanja.
Gima biro godhiambo ikia.
Ni kinachokuja jioni sijui.
Duong' odog ne Yesu.
Amen.
Opak Jawar.
Amen.
Samoro inyalo tugo e pap kiparo chien iweye kaber.
Unaweza cheza kwa uwanja ukiona nyuma umeacha vyema.
Tikia ng'ama jasiki mikedogo ka timo kadok chien.
Na ujue adui wako unayepambana naye hapa anafanya kule nyuma.
Ting' badi nyim Nyasaye.
Amen.
Koro ok wan e paw tugo.
Hatuko kwa uwanja wa mchezo.
En pap ma ng'ato onego odong' kende.
Ni uwanja mtu anafaa salie peke yake.
Abiro wuoyo manok to arwako misumba Nyasaye.
Nitanena kwa uchache nikaribisha mtumishi wa Mungu.
Kaka long'o ni Jehova wang' walem.
Vile ni vyema kwa Mungu tutaomba.
Ka samoro wakalre go taratibu ma mari mar chuny.
Kama tumepitana na utaratibu wako kiroho.
Yesu paki.
Amen.
Nitiere Kaka ng'ato onego bed e hema maber.
Kuna vile mtu anafaa kuwa kwa hema vizuri.
Amen.
Amen.
Nitie kaka ng'ato onego bed e hema maber ka ok odewo jobathe.
Kuna vile mtu anafaa kuwa kwa hema pasipo kujali wa kando yake.
Nikech kata wabedo ka to ok wachal.
Kwa kuwa hata tuketi hapa hatufanani.
Yesu opaki.
Amen.
Chunje mwakedogo ok chalre to miechwa be ok chalre.
Mioyo tunapambana nayo haifanani, maboma pia haifanani.
Amen.
Amen.
Opak Yesu Ruoth.
Amen.
Ok wachal.
Hatufanani.
To ka Ruoth oloso thuolo to ng'ato onego los winjone.
Mungu akiandaa nafasi, mtu pia anafaa andaa usikivu wake, hata kama hajafundishwa vyema.
Kata ka ok opuonj maber. To ka winjo los maber,
Na usikivu ukiandaliwa vyema,
to wachno nyalo chope e gimoro.
hiyo neno inaweza kukufikisha kwa kitu.
Mobed gi Nyasaye mane oonge go.
Nukuwe na Mungu ambaye haukuwa naye.
Amen.
Amen.
Kendo e kaka makoro wagikie sani.
Tena mahali tumefikia sasa, mtihani imeshapita mbele yetu.
Pero osekalo e nyimwa. Ka Nyasaye wuoyo mana kodwa kuom winjo.
Kama Mungu ananena nasi kwa usikivu.
Sani koro ok onego wabed kaka jolowo.
Sasa hiyo tukae kama watu wa chini.
Onego wabed kaka joma osesomo motegno ma winjo ng'ato goga oko e ode kong'eyo gima odwaro e nyim Jehova.
Tunafaa tukue kama watu ambao wamekomaa, ambao mtu anatoka kwake kama ameshaandaa usikivu.
Amen.
Amen.
Kendo bende hivi karibuni biro chuno achuna japuonj ochung' opuonj nikech utaratibu to en ema jolemo.
Tena hivi karibuni italazimu mwalimu kusimama afundishe, kwa kuwa utaratibu ni usikivu wa watu.
Opak Ruoth.
Amen.
Yesu opaki.
Amen.
Nichuno ng'ama war mondo olos winjo ni koro eka opolo winjie marach rachie.
Inalazimu mlokole ambiwe usikivu ndio ili asikie ile legevu legevu.
To michune ni to ok noselo lweny.
Na ile analazimishwa, si ati ameshinda vita.
Wasike modino wang'e.
Maadui ameziba macho yake.
Kendo kata kobedo e kom to chunje madalagi oseluore.
Hata ameketi kwa kiti, nyoyo za kwao zimemzunguka,
Ma samoro Nyasach joma war ema pod oume matin.
ambayo labda Mungu amuoa walokole ndiye amemfunika kidogo.
Amen.
Amen.
Nitie joma nie hema malamo jakwath.
Kuna wale wako kwenye hema, maombi ya mchungaji
Emochalo san mobetie.
ndio ni kama sana ambayo amekalia.
Opak Ruoth.
Bwana asifiwe.
Gino biro chuna mondo alos winjo kenda.
Itanilazimu niandae usikivu peke yangu,
Ka ok ochuna ni mondo adwar kaka idwaro na winjo ni koro eka awinji.
pasipo kunilazimu natafutiwa usikivu ili ndio nisikie.
Chuny onego los winjo ma kata in kure tiwinjo awinja Nyasaye.
Roho yako inafaa itengeneze usikivu, hata uko wapi unamsikia Mungu.
Nikech Nyasachwa mwawuotho e nyime wuoyo ma kata in gari kama idhi onyalo mana wuoye.
Kwa kuwa Mungu wetu tulio mbele yake ananena, tukiwa kwenye gari ananena.
Nyoro nyawacho ne jowadwa moko.
Jana nikaambia wenzangu wengine,
Gokinyi kawuok e od joyalo matin ka arie chonga e bathe kanyo.
asubuhi nikitoka kwa wahubiri nikinyoosha goti pale nje, nikakutana na mlevi.
Taromo gi ng'ama omer. Ng'ech to ng'eya.
Kujua naye ananijua.
To owachona ni jatelo,
Ananiambia ati kiongozi,
o kata gigi te timre,
hata hayo yote yanatendeka,
to kik iwe ma kigolo achiel mar apar kamoro amora midhiye.
usiache kutoa fungu la 10 mahali popote unaenda.
Yesu opaki.
Amen.
Awacho jali wacho wach mane to omer.
Nikasema mtu ananiambia jambo gani na yeye ni mlevi?
Nikech an winjo na kare,
Kwa kuwa usikivu wangu uko sawa,
nya koni jalni nitie gima Nyasaye moidhe mondo owachna wach moro.
nikasema kuna kitu Mungu amepanda huyu mtu ili aniambie kitu.
To dine obed ni nyaka losna winjo koro eka awinj wach yote mowachi.
Ingekuwa naangalia usikivu ndio nisikie jambo lote ambalo linasemwa.
Amen.
Amen.
Dinya chwe maka winjo gino.
Ningekosa kusikia hiyo kitu.
Opaki Yesu.
Amen.
Yesu opaki.
Amen.
Ok en thuolo mayot ahinya
Si nafasi rahisi sana ya kunena na walokole.
mar wuoyo gi joma owar. Nikech chalo kama chuny ji osefwenyo kuonde ma girwakre mak gidwa ni giaye.
Ni kama kuna roho ya watu imejificha, imegundua mahali ambao wamejiweka ambao hawatatoka.
To jakwath mano en sich ng'ato mak opim.
Na mchungaji, hiyo ni siri ya mtu akuelezei.
To Satan osekawo thuolo mowilo wach kuom ji.
Na shetani amechukua nafasi akageuza neno kwa watu.
Mano kata ka ok owacho to in ibiro nene.
Hiyo hata kama hajasema wewe utaona.
Nikech ok inyal neno toki.
Kwa kuwa huwezi ona mgongo wako.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nitie ng'ama neno toki.
Kuna yule anaona mgongo wako.
To ka Nyasaye oketi gi Nyasaye to oseneno toki kata gi chunyi kaka chal.
Na Mungu akishakuleta ashaona mgongo wako na roho yako jinsi ilivyo.
Tinwang'o ni irwako arwaka pachi kamoro ma kidwa golo ma kata Nyasaye wuo.
Unaona tu umeweka wazo lako mahali hutaki kutoka hata Mungu anene.
To gino rach kuomi jalweny ka ok iloko paro.
Na hiyo kitu ni mbaya kwako mwanavita usipobadilisha wazo.
Nikech wan gi Nyasaye ma jalokre.
Kwa kuwa kunaye Mungu wa kubadilika.
Yesu opaki.
Amen.
Onyalo dhi kiwango moro mool kodi to weyi mos ma ok wach ni oriti.
Anaweza enda nawe kiwango fulani na akuache polepole na acha kuangalie tu.
Amen.
Amen.
Daudi wacho wach moro ma ka adwa puonjo.
Daudi anasema neno sikutaka kufunza.
Ni kaka asewinjo wach Nyasaye, kaka asewinjo e kaka
Vile nimesikia neno la Mungu, vile nimesikia Ndio nimeshaliona.
Aseneno. Amen.
Amen.
Mano kisomo Zaburi 48:8.
Hiyo ukisoma Zaburi 48:8, vile nimesikia ndio nishaona.
Kaka asewinjo e kaka aseneno. To gima nomiyo Daudi oyie mondo owinji,
Na kile ilifanya Daudi akubali kusikia, aliona vita.
noneno lwenje. Amen.
Amen.
Madongo machal gi tho.
Kubwa karibu na kifo,
To gino nochune mondo winjo ni obed makare.
ili kamlazimu usikivu wake uwe kamili.
Kendo king'iyo kuom Daudi jowadwa kata ok samoro ka en bedo yot ok oyot ga.
Tena ukinena kwake Daudi nadhania rahisi, haikuwa rahisi.
Amen.
Amen.
Nokale tho.
Alipitia kifo,
Lwenje madongo matieko ng'ato.
vita kubwa ambayo inamaliza mtu,
To wachno nomiyo chunye oidho
na hiyo roho ikafanya roho ikapanda, akaheshimu Mungu kiwango ya juu,
moluoro Nyasaye hali moro. Moketo Nyasaye ma kata Nyasaye wuok kod ng'ama thin.
akaweka Mungu, hata Mungu anene naye kupitia mtu mdogo.
Daudi ne otago mana lwete malo kod Nyasaye ng'eya.
Daudi akawa anainua mkono akasema, Mungu unanijua.
Koro kaka asewinjo, kaka aseneno Nyasaye.
Akasema vile nimesikia ndio vile nimeshamuona Mungu.
Tiende ni kata mana warruok mwantie.
Maana hata wokovu tulioko,
Ka chunyi pod ok oyie winjo Nyasaye modhi gi iye,
kama roho yake haijakubali kusikia Mungu kwenda ndani,
ok inyal chopo neno Nyasaye gi wang'i.
huwezi fika kuona Mungu kwa macho yako.
Pako Jehova.
Amen.
Nyasaye midwa neno en wachne.
Mungu ambaye unataka kumuona ni neno lake,
En wachne.
ni neno lake.
Yesu paki.
Amen.
To ka Daudi ofwenyo Nyasaye en wachne.
Hata kama watu watagundua kuwa Mungu ni neno lake,
To gino chune mondo owinj Nyasaye moloyo joma en go.
hiyo kitu itamlazimu kusikia Mungu kuliko wale ambao kuna wao, kwa kuwa vita ni kama ni mingi mbele yake.
Nikech lweny no chal kama odhuro e nyime. Kisomo weche mag ndalo, tiwinjo ka Daudi wacho, ka Muma wacho ni sama jomokedogo nowinjo,
Kisoma mambo ya nyakati, unasikia agano linasema wakati wale wanapambana nao walisikia, ashapangwa awe mfalme.
nosewire mondo obed ruoth. Opako Nyasaye.
Amen.
Eka jogo noa malo mondo odware.
Ndio watu waliinuka ili wamuwinde,
To wachno mi Daudi obedo wach
na hiyo neno ikafanya Daudi akawa imara, kama hataki kucheza mbele ya Mungu.
ka ok odwa tugo e nyim Jehova. Kiwinjo kotimo neno ni kaka asewinjo kaka aseneno.
Ukisikia akishuhudia vile nishasikia na nishaona,
Nitiere winjo machopo go ng'ato neno Nyasaye.
kuna kusikia inafikisha mtu kuona Mungu.
Duong' odong' ne Yesu.
Amen.
Mano kata rachni, to wach mawacho to onego bed maberni.
Hiyo hata kama ni mbaya kwako, neno ambayo nasema inafaa iwe njema kwako, inua mkono wako.
Ting' badi nyim Nyasaye. Opak Yesu Ruoth.
Bwana asifiwe.
Ting' badi kendo.
Inua mkono tena.
Biro chuna mondo awinji.
Itanilazimu nisikie.
Nikech gima miyo biro chuna mondo awinj Nyasaye kata toka tek.
Kwa nini itanilazimu nisikie Mungu hata niwe shingo ngumu?
Rangach ochung' acham.
Lango limesimama vibaya.
Nikech wasigu to tama winjo Nyasaye to wach matime rangawa to ok opanda maber.
Kwa kuwa neno maadui wananizuia kusikia Mungu na neno wanafanya nyuma wanionyeshi vyema.
Nawinjo kiwacho ni mae en kar aguthuoni.
Nilisikia wakisema hapa ni pa kutoka na nguvu zako.
Tiwinjo Dominic ng'ato nyalo kasore e nyim ji.
Unasikia Dominic, mtu anaweza kazana mbele ya watu.
Dogo kar nindo ne.
Hawa watu kwa sikulala kwake.
Pako Nyasaye.
Amen.
Nyaka weche ma en owuon opuonjo okia.
Hadi yale yeye mwenyewe anafundisha haya juu.
To gino tame neno Nyasaye monego bed ni oseneno.
Hiyo kitu inamzuia kuona Mungu ambaye anafaa kuwa shamuona.
Nikech ka Nyasaye gin Nyasaye kende.
Kwa kuwa Mungu ni Mungu Ken.
Haleluya.
Amen.
Ok ni waromo gi Baal.
Hatukukutana na Baal.
Nyasaye milame wach achiel higni 10.
Mungu ambaye anaomba mnyama moja miaka 10.
Wa wach ni mano ok Nyasaye.
Wacha nikwambie huyo sio Mungu.
Opak Ruoth.
Amen.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Mano ok Nyasaye.
Huyo sio Mungu.
10 years.
Miaka 10
Timo kode kinda wan jok ma be wang'eyo ji to biro Nyasaye biro time.
umefanya nao bidii, unafanya bidii ati Mungu atatenda.
Aeto waomo ni pong' rego mos.
Kisha tunasema kisiagi na siaga polepole.
Amen.
Amen.
To an napenjo to pong' ni mang'a.
Mimi nikauliza kisiagi ni ya nani?
To chieng' moro japuonj moro alo ita.
Siku moja mwalimu fulani akafungua sikio langu.
To kona ni nyalo rito pong' marego.
Akaniambia unaweza ngoja kisiagi kinachosiaga.
To kar wasiki marego kuro.
Kumbe maadui wako ndio wanasiaga kule.
Opak Ruoth.
Amen.
Tanwang'o ni ka wasika mochung' e pong' rego.
Nikapata maadui kama wamesimama hapo kwa kisiagi.
Omera onge kara chieng' mano regnaye.
Hakuna siku nitasiagiwa.
Nikech wasika dwa kana ywak pile.
Kwa kuwa ndio wanataka nilie kila siku, na wakati nalia ndio wanacheka.
Kendo sama ywak ne ka ginyiero. Opak Yesu.
Amen.
Duong' odog ne Yesu.
Amen.
Onge pong' marego mos.
Hakuna kisiagi ya kusiaga pole pole.
Winjo ni ma wasiki odagie.
Usikivu wako ndio adui wamekatalia.
Omiyo kata ka Nyasaye wuoyo kodi to weche richo ni arita.
Ndiposa hata Mungu anene naye mambo ni mabaya tu kwako.
Ineno kama in nipuonjo maber.
Unaona yenye wewe umefunza ndio nzuri.
Kata Nyasaye chomi mawuo kodi.
Hata Mungu akulenga anene nawe.
Maluongi kod nyingi koseneno hatari manie nyimi.
Hata
Pak Yesu.
Bwana asifiwe.
Ting' badi.
Inua mkono.
Ka ono onge to ok inyal convince kata ng'ama pok odhi e kanisa dichiel ni in gi Nyasaye.
Kama hakuna miujiza, huwezi shawishi yule ambaye hajaona Mungu kuwa kunaye Mungu.
Nikech Nyasachwa en Nyasach honni gi ranyisi.
Kwa kuwa Mungu wetu ni wa miujiza na ishara.
Be momiyo noluor joote,
Ndiposa wakaita watume, wakaita hadi wanabii, wakaheshimu.
oluor jonabi gi luoro. Yesu opaki.
Amen.
Nikech gima Nyasaye ne timo kodgi.
Kwa kuwa kila Mungu alikuwa anatenda na wao.
In iwinjo ni osemiyi ang'o?
Unamsikia usikivu wako umekupa nini?
Koso idong' kae kilalamika ilalamika.
Ama umebaki hapo kilalamika kilalamika.
Warruok to en winjo Nyasaye.
Na wokovu ni kumsikia Mungu.
Jomoko winjo gi rach ma kata mane wawacho nyoro.
Wengine wanasikia hata ile tulisema jana.
Adier opare mane kom sani kopela to akawacho achiel.
Kweli anajiwazia kwa kitu, tukimuuliza aweza akakwambia hata moja.
To Silvester mane dhako madwa golo dala.
Na huyo ndio mke ambaye anataka kutoa boma lake.
Min gi ywak e dhoot kucho to Nyasaye nyathine madwa loso.
Mama yake analia kwa lango na Mungu wake mdogo ambaye anataka kumtengeneza.
Sama owuoyo ka saa 4 owetene ni busa te modwa ga gologi.
Wakati unanena sasa hivi ndugu zake wako kwa busaa wote wanataka watoe.
Baba ne to nyomer kama ne oninde kia.
Babake alilewa naye mahali alilala hata afahamu.
Odwa ga golo kod gima winjo onge iye.
Na anataka kutoa na kila usikivu haimo ndani yake.
Ose okia fwenyo ni mawuoyo kode to Nyasaye.
Hajui kugundua kwa nini nena nami ni Mungu.
Koro Jehova kiwuoyo kaka iwuoyo.
Anasema Mungu kinena vile unanena.
To winjo ni koro osegola.
Anasema Mungu unafaa kuwa alishanitoa.
Pako Jehova.
Amen.
Nikech ka ng'ato oloso winjo makare,
Mungu mtu akiandaa usikivu kamili,
to winjo ni chopi kuom Nyasaye hie.
usikivu wako unamfikisha kwa Mungu dhahiri.
Duong' odog ne maduong'.
Amen.
Kata obed nyathi minyuol.
Hata mtoto uliyemzaa, ambaye umemzaa kweli, na mtoto anakusikia, mtoto anakusikia kweli, ambaye umesema ndiye anatenda,
Minyuol adier. To nyathino winji. Nyathino winji adier. Ma gima iwacho emotimo. Gino chopi kod nyathino i hera moro mamalo.
itakufikisha kwa mtoto upendo wa kiwango ya juu.
Inwang' ka nyaka nyithindo wetene chako chukia ni ng'ane ema mama ohero.
Amupata watoto wenzake wanamchukia fulani ndio mama anapenda.
Opak Yesu. To gimomiyo mano timore, nyathino ofwenyo winjo janyuol.
Amen. Na kwa nini inatendeka? Huyu mtoto amegundua kusikia mzazi.
Amen.
Amen.
Warruok ok en aena wacha kaka inene gano.
Wokovu si vile tunaiona.
Amen.
Amen.
Ok en awacha na wara.
Si ati kusema nimeokoka,
Ni owadwa wan ne waromo gi gini.
ati si tulikutana na hii kitu.
Mano history.
Hiyo ni historia ambayo kila mtu ana yake.
Ma kila mtu nigo mare. To kata ka ok iwacho, ibiro ndiki eulogy chieng' moro.
Hata usiposema wataandika kwa eulogy yako siku fulani.
Ting' badi nyim Nyasaye.
Inua mkono wako.
Onego inyis gima warruok gi gik mang'eny osego.
Unafaa useme kile wokovu wako miaka mingi imepiga nini.
Nikech Nairobi samoro wuondi gi taya mar Okuyu
Kwa kuwa Nairobi na kudanganya na itaya wa Kikuyu, na unarudi kuishi kwa kichaka kama nyani.
tidok dak e bungu kong'er. Ting' badi nyim Nyasaye.
Inua mkono mbele ya Mungu.
Kae to ibakori nikech od Okuyu wuondi.
Kisha unajisifu nyumba ya Mkikuyu na kudanganya.
To kochopo kama inyiewe gik madongo mabugo jachien tiriek
Tukifika mahali wananunua vitu kubwa kushtua shetani, wewe ni mwerevu kama ile mdudu wa usiku, mwiba.
ka kuch otieno. Kudho. Amen.
Amen.
Opak Yesu.
Amen.
Oriek Silvester kiwuoyo kode
Yeye ni mwerevu akinenewa,
tineno ka chunye kali.
unaona roho yake inakupita.
Minwang' ka kata gima nyiwuoyo kode be kwere.
Upate kile ulimuongelesha ukamkanya.
Gino modok timo kiny.
Hiyo kitu ndio anarudi kutenda kesho hii.
Ogoni sahihi ni giming'eyo onge en mong'eyo mohingi.
Anakuonyesha sahihi kuwa kile unajua hakuna, yeye anajua kukuliko.
To Daudi ok owuoyo kamano.
Na Daudi hakunena hivyo.
Dichuo mane ong'eyo lweny.
Mume aliyejua vita.
Yesu opaki.
Amen.
Okon kaka asewinjo kaka aseneno.
Akasema vile nimeshasikia ndio nimeshaona.
Kata kapok aneno kawuono to anie hema.
Hata kama sijaona leo na niko kwenye hema, naweza nena na usikivu wangu kiwango fulani.
Anyalo wuoyo gi winjo na e hali moro. Nan be adwa ketra mondo achak winjo Nyasaye.
Ninataka nijiweke nianze kumsikia Mungu
Mondo ane gik madongo ma joma winjo yudoga.
ili nipate yale makuu ambayo wanaosikia wanapata.
Bwana asifiwe.
Amen.
Opak Ruoth.
Amen.
Tuo matuo jomowar.
Ugonjwa inayosumbua walokole.
Jomowar ok dwar winjo Nyasaye.
Walokole hawataki kumsikia Mungu.
Ng'enygi okete mondo giwinj wechegi mamorogi.
Wengi wao wamejiweka wasikie mambo yao yanayowafurahisha.
Kendo gimotimo be mamore.
Tena alichokitenda ndio kinamfurahisha.
Kata rach kata ber.
Hata mbaya hata nzuri.
To temo mondo ka ber to sawisi jomoluore te oyie kode gimotimo no be en Nyasaye.
Anajaribu hata kama ni mbaya, shawishi watu wote ile kila ametenda kwa alikuwa Mungu.
Duong' odog ne Yesu.
Amen.
To wanyisi sani.
Wacha nikwambie sasa.
Nitie thuolo ma Nyasaye wuoyo ga gi ng'ato.
Kuna nafasi Mungu nena na mtu.
Nitie thuolo ma Nyasaye paro ni ng'ato.
Kuna wakati Mungu anawazia mtu.
Kae biro chopo sama Nyasaye biro wuoyo mak wuo kodi.
Kisha kuna wakati utafika Mungu ataacha pasipo kuongelesha.
Ma kata koro Nyasaye wuoyo kama to wach mamuli kata achiel onge.
Hata Mungu akanena hivi, neno inakuguza hata moja haipo.
Duong' odog ne Yesu.
Amen.
Thuolo moro nawinjo ka Nyasaye moro wuoyo koda.
Nafasi fulani nikasikia Mungu akinena nami.
To sama nowuoyo nowuoyo koda kar kare wach moro.
Wakati alikuwa ananena nami ilikuwa kwa jambo fulani.
Nayie mondo awinj wach mowacho.
Nikakubali nisikie neno analosema.
Ok nowuoyo koda kod wuoyo malich ahinya.
Hakunenea nami kupita kwa mtu ajabu.
Nyasaye nowuoyo koda kuom ng'ama na piny kidogo.
Alinena kwangu kwa mtu aliye chini kidogo.
To yudo kakalo got moro mapek.
Kapata napita mlima mzito.
Nakoni Nyasaye ni kamano in adwa mondo akal kod Nyasach ng'ani.
Nikaambia Mungu, kama huyo ni wewe, nataka nipite nao kwa Mungu wa fulani.
Amen.
Amen.
Winjo nolosre
Usikivu kajitengeneza, nikagundua hata hapa duniani unaweza panda gari fulani na hiyo gari inaweza haribika.
mafwenyo ni kata thurwa ka inyalo idho gari moro to gari no nyalo kethore. Nyalo chuni ok irit gari no nyaka los, nyalo chuni iwe gari no idh machielo.
Itakulazimu utafute gari lingine upande, au utangoja ile hadi itengenezwe.
Duong' odog ne Yesu.
Amen.
Nakoni Nyasach ng'ani ema adwa kalo go ka.
Nikasema Mungu wa fulani ndio nataka nipite naye hapa,
Nikech inyalo chune gi mari to samoro mari nosenjawore.
kwa kuwa unaweza ngoja hiyo yako na hiyo yako imechafuka.
Ka ng'ato oyie winjo Nyasaye, Nyasaye nyaka kal kode.
Mtu akikubali kusikia Mungu, Mungu lazima atapita naye.
Emomiyo ka Dominic wuok kuom winjo,
Ndiposa Dominic akinena kwa usikivu, roho yangu ikawaza umati wa Mungu wao.
to chunya oparo to mana Nyasaye gi. Haleluya.
Amen.
Be ging'eyo ng'ama gin e nyime?
Je, wanafahamu yule wako mbele yake?
Jal ma ng'ato onego losne winjo kende kobedo e kom.
Yule mtu anafaa tengeneza usikivu peke yake akiwa kitini, kwa kuwa maadui wapo hata ulale.
Nikech wasigu to nitie ma kata inindo. Apako Nyasaye.
Amen.
Samoro lweny mapok gibuko.
Labda vita ndio hujaweza,
Koro giweyi mondo ikuong isam nia piny.
wamekuacha kwanza ushambulia ulimwengu, ndio ulienda mtihani.
Koro eka ichom penj. Jachien riek ahinya.
Shetani mwerevu sana, akitaka kumalize anaharibu, anakuharibu na wale wanaweza kushika mkono.
Kodwa mondo otieki, to okuongo kethi gi joma dimak badi. Duong' odog ne Yesu.
Amen.
Joma nyalo yieri oketo odiochieng' achiel.
Wale ambao wanapanda wanaweza kuharibu na siku moja, anawaweka kando.
Jogo oketo aside. Pak Yesu.
Amen.
Ma jogo bed wasiki.
Hao watu hawa adui zako, kisha nakutenga na kuwa peke yako, ukidhania kuwa una Mungu.
Kae otengi tidong' kendi. Kiparo ni in gi Nyasaye. To kotugo lweny.
Akiamsha vita, amen, hadi wale waliowashinda
Haleluya. Nyaka joma ji loyo. Biro penjo Nyasaye miwacho ga ni ting'o.
watauliza Mungu ambaye unasema umembeba.
Duong' odog ne Yesu.
Amen.
Biro penjo. To mano e tactics mar Satan.
Watauliza. Hiyo ndio lengo la shetani.
Kata inindo sani, ok onyal chuni kod winjo.
Vile unalala sasa, haezi akakulazimu na usikivu.
Gima rach ne ni ibiro dwaro winjo ka koro ok winjri.
Kibaya utatafuta usikivu sasa kama ni mbaya kwako.
Apako Nyasaye.
Amen.
Nitie sama inyalo choko lweny kiparo ni koro kawuono to wadwari Nyasaye nikech wach nitie.
Kuna wakati unaweza sanya vitu ukisema leo nitafuta Mungu kwa kuwa neno lipo.
Inyalo choko sama ok chokre.
Unaweza sanya wakati haisanyiki.
Apako Nyasaye.
Amen.
Sama dak igoyo simu ne jakwath.
Wakati huwezi pigia mchungaji simu,
Dak igo simu ng'ama yalo lali gi kuoth.
ambao huwezi mpigia simu ile alikudanganya na usengenyi.
Apako Jehova. To be nanwang'o Silvester ni ng'ama ng'ato kuotho ka ok dichiel wang'e kogoch ni ng'ano.
Amen. Nikapata yule mtu anasengenya na shetani akimpata apigie huyo mtu.
Mano adier Mary.
Huo ni ukweli Mary.
Yesu opaki.
Amen.
Ng'ama lalo ga ng'ato biro lale gano.
Yule anapoteza mtu ambaye unaona anakupoteza huyo, ambao unampenda kama maziwa.
Mahero ka chagno. Ka jachien omonje, to ng'ang'a ni ng'ato to lal.
Shetani akimvamia, utajua kule fulani amepotea.
Pak Yesu.
Amen.
Koro chako go simu ng'ama ne ok gikuoth gago.
Anaanza kupiga simu kwa yule kusengenya naye.
Haleluya.
Amen.
Wawachni.
Wacha nikwambie, ikikutaka kushinda kusanya sasa.
Kotami choko sani. Iloso winjo machop ineno Nyasaye.
Uandae usikivu kufikisha kuona Mungu.
Nitie otieno mibiro luongo Jehova to ok nodwoko.
Kuna usiku utaita Mungu hatakujibu.
Apako Nyasaye.
Amen.
Koro ka dichuo be biro kasi to gidhiga e chokruok ok gilem.
Ndio Mungu amekukaa, Mungu amekukaa, unaendanga kwa mkutano, si uombe.
Ok gilem to gidhiga e chokruok.
Si uombe na unaendanga kwa mkutano.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Nikech ichako choko sama rach.
Kwa kuwa umeanza kusanya wakati mbaya.
Winjo ni onego bed makare gi kod Jehova.
Usikivu unafaa uwe sawa, useme Mungu,
Adwa neno weche madongo ma Yesu e kambi.
nataka kuona mambo makubwa maahidi kwa kambi.
Apako Nyasaye.
Amen.
Awinjo ka mon kochuno time neno.
Ambao nasikia wake wakisimama wanashuhudia.
Adwa gik kama nyinwang'ae.
Nataka nitoe mahali nilikupata.
Adwa timo neno mawendo ka wasika winjo.
Nataka nitoe ushuhuda gani hadi wakisikia.
Apako Jehova.
Amen.
Winjo machopo ng'ato neno Nyasaye.
Usikivu unafikisha mtu kuona Mungu.
Iwinj kaka joma nyocha biro penji jadhako wadwa Nyasaye to okalo kodi.
Nione hata waliokudharau wanasema Mungu kama mwenzangu, Mungu amepita nawe.
Apako Jehova.
Amen.
Nikech hypocrites go.
Kwa kuwa hawa kuketi, hawakujenga hapa vita inakupiga.
Gin ok gibi kata pod lweny goyi. Gin be ma gisabasa barupe mag lweny magoyi.
Wewe ndio unasambaza barua zako vile vita inakupiga.
Gikoni donge ne iwinjo kwedhe go manolalo nyarombo no.
Ambaye anasema si niliwaambia mchungaji ndiye alipoteza mwana kondoo.
No en osiep jakwath nomiga jakwath soda.
Alikuwa mtu rafiki ya mchungaji, anabaya mchungaji soda.
Samo jakwath be madho mana sote.
Labda mchungaji anakunywa tu soda lake.
Ni gima nobiro en jakwath.
Hii kitu ikakuja tu mchungaji.
Pak Yesu.
Amen.
Gima nobiro en jakwath jowadwa.
Kitu ikakuja mchungaji.
Sasa miweye tielo makata ng'ama pok owal maber jakwath.
Dasta ambao wanapunguzia mguu hata kitu hujafanya vizuri mchungaji.
Jadolo ma dalagi pod ni bugo fut 10.
Mchungaji atakuwa hata baba leo. Amen.
Rot mawacho. Opak Yesu.
Amen.
Ng'ama pod dalagi nie bugo.
Yule mwenye bado mama leo liko kwa shimo.
Amen.
Amen.
Wuoyo kuom ng'ama osewuok.
Ananena kwa yule ashatoka.
Ng'ama oseng'e kama e kama dhiye.
Yule ametoka mahali ametoka na
Nikech giparo somo e Nyasaye.
Kwa kuwa wanadhania masomo ndio Mungu.
To Nyasaye ondiki e Muma niya, noketho rieko mar joma riek.
Na Mungu imeandikwa kwa agano kuwa aliharibu hekima yenye hekima, kisha akaokota iliyotupwa chini, ambao walitoa hawakurudi saa 8.
Kae okwanyo gik mane owit piny. Mane kodok saa 8. Ng'ama kia tich mitimo kod dictionary.
Yule ambaye hajui kazi ambayo inafanywa na hiyo dictionary.
Amen.
Amen.
An chiemo kata rim kopi na apenjo gigi timo ang'o skul asenyiewo.
Mimi ni ile rimpepa niliuliza nafanya nini shuleni na nishainunua.
Nyaka sani aketo bende kodwoka.
Hadi saa hii sijui.
Opak Yesu.
Amen.
Sylvester in iseng'eyo? Ide nyiewo. Amen.
Amen.
Awacho ni an rim paper kita nyiewo kasenyiewo takiagi.
Nikasema rimpepa nimezinunua na sizijui.
Akia gima gindiko e skul.
Sijui ile wanaandika shuleni.
Amen.
Amen.
To ne ng'ama kia rim paper no.
Unajua yule ajui rimpepa huyo?
Ema Nyasaye omiyo luth mapogo go jochiende.
Ndio Mungu amempatia fimbo ya kupiga nao mapepo.
To ng'ama nigi kalambe ang'wen, jachien diyo kuome ma kata chwore modak otame winjrego.
Yule aliye na kalamu nne, shetani ana hara kwake, hata mume anaishi nao hawezi elewana naye.
Ting' badi nyim Nyasaye.
Inua mkono mbele ya Mungu.
Chwore modak go ot.
Mume anaishi naye kwa nyumba, ambao atatoa ushuhuda wake wa mwisho akimbeba, ndio hawezi elewana.
Mano tim nende mogik titing'e. Ema otame winjrego. Dwaga loso hema.
Anataka kutengeneza hema, mjinga kama ng'ombe.
Ofuwo ka dhiang'. Opak Yesu.
Amen.
Nafwenyo rieko inwang'o kuom Nyasaye.
Niligundua yote kwa Mungu.
Jal makonyo jok monyorore.
Yule ambaye anasaidia waliochafuka na anatengeneza kwanza na anaweka mahali.
To oloso mondi. To ong'awo kamoro. To joma ne ong'iye kama.
Wale walikuwa wanaangalia hivi wanaanza kumtafuta na juu.
Chako dware gi malo. Skul to onge go.
Shule hana, cheti pia hajaweka.
Certificate bende kokano. Opak Yesu.
Amen.
Inene kama gi josomo.
Anaonekana pale kama wasomi.
An mano ng'ama ne ok adwa winjo.
Huyo ndio mtu ambaye anataka kumsikia.
Jal mopidho nyikwa minwa.
Yule ambaye amesaidia watu wa mamangu.
Opak Yesu.
Amen.
Nok adhi skul.
Sikuenda shuleni na amenipa kisasi yangu kwa maadui.
Osedhi achulo kuor ne jochiende. Mabedo parent mar ng'ama oketo chopo e klas mohinga.
Nikawa mzazi wa yule mtoto amefika kwa darasa imenishinda.
Duong' odong' ne simba.
Amen.
Thuolo moro ka koro atero nyara makayo awinga.
Nafasi fulani kupeleka msichana wangu mkubwa shuleni.
To ng'iyo kode kidogo.
Tumezoeana naye kidogo.
Koro biro mondo haga.
Amekuja nibusu na mimi ni mdogo.
Tatin. Koro nyithindo wetene penje ni un nani?
Watoto wenzako namuuliza ni nani?
To wacho ni dadi yangu.
Wewe sema baba la.
Yesu paki. To sikul oting'o jogeche.
Amen. Shule imebeba wenye magari.
To ma kata kiwuoyo e meeting to wacho mana kisungu.
Wala wakinena kwa miti ananena tu kizungu.
To an be Nyasaye omiya interpreter e chunya ka.
Nami Mungu akanipatia hekima hapa kwa roho yangu, ambaye ananibadilisha maneno kabla yaingie.
Maloko na weche kapok odonjo. Awinjo gi kendo ba duoko.
Nasikia yenye anasema na nayajibu.
Mano e jal madwaro be awinj hema.
Huyo ndio mtu nataka nimsikie kwenye hema.
Yesu paki.
Amen.
Maloko history mar ng'ato.
Anabadilisha historia ya mtu.
Mogolo ja mkokoteni monwang'o dhako.
Akatoa mtu wa mkokoteni, akapata mke.
Ok dhako ma hoi hai.
Sio mke hoe hai.
Onwang'o dhako ma wiye ler.
Akapata mke kichwa safi.
Apak Yesu Ruoth.
Amen.
Ok dhako ma jakuoth mawuotho e ute ji ka kuodho chwo wadgi.
Sio mke msengenyi. Anatembea kwa nyumba za watu akisengenya waume wa watu.
En bade rwako law achiel wich to konega.
Ati waka na vazi moja na watu hawaoni.
Pak Yesu.
Amen.
Ne kama klas mar winjo Nyasaye nitie.
Hapa mahali pa usikivu kusikia Mungu ipo.
Winjo Jehova.
Kusikia Mungu, si kusikia watu.
Ok winjo ji. Duong' odong' ne simba.
Amen.
Jasik warruoki.
Adui wa wokovu wako ni yule ambaye unamsikia.
En ng'ama iwinjo ga. Biro teri nyaka e pi. Opak Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Chieng' mana afwenyo wuod Akungu.
Siku niligundua mwana wa Mungu.
Onge osiep ng'ato e piny mawuotheni.
Hakuna rafiki wa mtu hapa ulimwengu tunatembea.
Narango lifestyle mar rech.
Niliangalia maisha ya samaki.
Yesu paki.
Amen.
Rech kigolo e pi.
Samaki ukitoa majini haimalizi dakika 3 malipo kabla hajakufa.
Ok otiek dakika 3 kapok odhi. Rech gi pi gin osiepe mapok anwang'o e lwadwa.
Samaki na maji ni rafiki sijawahi pata.
Haleluya.
Amen.
Chieng' mana afwenyo ni ka osemak rech, to osiepne ma ging'igo pile ni
Wakati niligundua wakishashika samaki, urafiki ambao mazoea na kila siku, neno muweka na mtego, sina neno ya binadamu.
be matede. Aonge wach dhano. Pak Yesu.
Amen.
Kaka asewinjo e kaka adwa nane.
Vile nimesikia ndio vile nataka nione.
Ing'e kata koro wabedo e hema kama wuoyo.
Unajua tumeketi kwa hema tukinena, tuko na wakati wa kufa sasa.
Wan gi mon ma kata kotho sani. To ka waweyo mondo waywage mondi.
Tumwache tutulie kwanza, tuiweke ni baadaye.
Ywak pod bang'e. Wadwa gowo kode kanye.
Tunataka kutua naye wapi?
Osetho Nairobi to lemo kode.
Ashakufa Nairobi, tunaomba naye
Pod koth ywak aywaka.
bado. Mama mchungaji analia tu.
Yesu paki.
Amen.
Koro chuno Sylvester mondo oluong kamati.
Italazimu ile kamati itwe.
Koro kotho kata kane ok onyuom.
Alikufa hata kama hajapozwa.
To ng'ama dwa ga luwo gigi te ng'ama dwa gokinyi godhiambo.
Na yule ambaye anataka kufanya hizi yule ambaye anasengenya usiku mchana, ako kwa hema hajijui.
Ni hema to kiare. Orwako osiep mag hoi hai.
Ameweka rafiki wawe hai.
Kata ka Nyasaye orwako wach kuome.
Hata Mungu ameweka neno kwako.
To wasike pudho.
Maadui wanang'oa.
Pati mondo oyawre.
Wanataka ufunguke sikio.
Abiro kenda.
Nilikuja hapa peke yangu.
Nairobi amo
Pole pole.
Iwega nok odhi to dhi.
Unadhani haiendi linaenda.
Haleluya.
Amen.
Wasiki neno kama.
Kama bado anaona hivi,
Ja klas 4 nigi ja university e ot.
kwa darasa lene na university kwa nyumba, kama bado hajamaliza kuongea, yule ambaye hakujulikana
Kapok gitieko go mbaka. Jal mane ok ong'e. Kawuono nigi title e od lemo.
leo kana title kwa nyumba ya maombi.
Pako Jehova. Punde si punde.
Gari ni punda si punda,
Oseyako mwandu madala gi lwet wasigu.
ashachukua mali ya baba yako mkono maadui.
Jal madwaro mondo awinj maber.
Yule ambaye yule anataka nisikie vizuri, sitaki vitu nyingi hapa, kwa kuwa wote wameshapata magari.
Koro Manuel ok adwa gik gi ka. Nikech yawuowi kosenwang'o geche. Paro ni nwang'o Nyasaye.
Unadhani umepata Mungu?
Nawacho ni mine mane wan go.
Nilisema ama tulikuwa na wao,
Nakonu ka chuori gi gari kata apiko lem.
nikasema hata kama uko na gari ama pikipiki omba.
Ochot masani dwaro jagari.
Kahaba wa sasa nataka mwenye gari.
Opak Yesu.
Amen.
Ibiro kawo kompyuta.
Utachukua kama picha.
Nawacho ni ibiro kawo.
Nilisema utachukua.
Sylvester sani dwaro jagari.
Ni wangapi wanataka wenye magari?
Idwaro nen maber.
Unafaa uone vyema.
Haleluya.
Amen.
Ibiro dwaro lift kuomi.
Watatafuta lift kwako.
To koidho, nipo wang'i noyap nyako osenyuolo wuoyi.
Akipanda macho itafunguka kisha zaa kijana.
Chung' badi joma ratego.
Ina mkono bado ya shujaa.
Adwa winjo Nyasaye.
Tunataka kusikia Mungu.
Ok ane ng'ama oselo lweny ka.
Sioni ile ameshinda vita hapa.
Lweny koro eka duong'.
Vita ndio ni kubwa.
Apako Jehova.
Amen.
Nyathi kia ng'ama biro.
Kwa kuwa mtoto ajui yule ambaye anakuja naye.
Wuoyi koro ka dwa kendo nyar ajuoga.
Kijana ndiye anataka kwa binti ya mganga.
Okonu mane choice ne.
Anasema hiyo ndio choice yake.
Tamo rito madho sum.
Ambao ukikataa na kunywa sumu, vita itaelekea ule mbaya.
Nyako no dhi tero dala marach. Haleluya.
Amen.
Dala miriembe gari to pekni mokelo.
Baba anaendesha gari na mapanga ndiyo ameleta.
Mane kama nyako dwa dhi goye.
Hapa ndo msichana anataka kwenda.
Onge nyako moyie dhi kadier.
Hakuna mke msichana anataka kwenda kwa fukara.
Kaka asewinjo e kaka adwaro neno.
Vile nimesikia na vile nataka kuona.
Duong' odong' ni Manuel.
Amen.
Onge gima kuongo ka ng'ato ok okawo action.
Hakuna kile itakuja kama mtu hajachukua action.
Onge gima ibiro kawo kok ikawo action.
Hakuna kile utachukua kama hujachukua action.
Wadwa loso Nyasaye jowadwa.
Tunataka kuambia Mungu wenzangu, kubali utengeneze.
Yie ayie mondo ilos. Kata jomoko oselombi.
Hata wengine wamekushinda.
Adwa ni winjo ni obed maber.
Nataka usikivu uwe sawa.
Kono Manuel.
Useme Manuel,
In mitimo obawo nyaka ne paro mosetho.
wewe ndio watengeneza nyumba yako iliyooza.
In e fundi mar chuny dhano.
Wewe ndio fundi wa roho ya binadamu.
Awinjo ka jachien ogolo gik moko kuoma.
Nasikia shetani ametoa vitu kwangu.
Ang'o manyani an go kawuono pudho oko.
Hata ushindi niliyokuwa sana ameng'oa nje.
Ka in giwuoyo kamano.
Kama wewe unanena hivyo, Jehova nena nami ili kiwezekana maadui wajue kuwa wewe ni Mungu.
Jehova wuo koda. Mondo mi kanyalre. To wasik ong'e ni in Nyasaye. Duong' odong' ni Manuel.
Amen.
Mano kende ema chandowa.
Hiyo peke yake ndio inatusumbua.
Nikech inindo to dala nindo.
Kwa kuwa umelala, baba nimelala.
Inindo to ot nindo.
Umelala na nyumba pia imelala.
Wan gi nying kama nyithindo biro penjo.
Tuko wote hapa, watoto watawauliza.
Gen Z ma wanyuologie.
Aje ambao tumewazaa watakuweka kitini, watakuuliza mama, uliishi nje na agano, nini umetuletea?
Ibiro keti e kom. Wagipenji ni mama. Anyi dak oko gi muma ni. Ang'o ma nyikelonwa? Apako Nyasaye.
Amen.
Kawinjo ni kobedo maber.
Kama usikivu utakuwa sawa,
Ibiro kuot ka muma e lweti jalweny.
utaibika mwana vita.
Ka nyathi ng'ama nok onego kwech.
Kama mtoto ndio kufa kuomba,
Ema koro kweyo joma koro onego onwang'o tije.
ndio sasa naomba kwa wale walipata makazi.
Daudi wacho nyaka nyuole obedo ng'ama duong' pok one.
Daudi anasema, tangu nizaliwe nikawa mkubwa, hajaona
Haleluya. Ng'ama kare ka nyithinde chandore kendo kwecho.
yule mwenye haki kama watoto wake wanahangaika tena wanaomba.
Haleluya.
Amen.
Gimokonyo Daudi winjone.
Niliyosaidia Daudi usikivu wake.
Pako Jehova.
Amen.
Duong' odong' ne Simba.
Amen.
Owinjo ka wasike wuoyo.
Sikia maadui akinena.
Somna 10, somna Zaburi 10.
Zaburi 10.
Awinjo konego awe pap.
Nasikia nafaa kuanza uga.
Nyasaye biro mako dhako moro biro kalogo.
Mungu wetu atashika mke fulani apite naye.
An gima chando chunya jowadwa en Nyasaye.
Kinachosumbua roho yangu tu ni Mungu, ambaye mahali roho yangu imepita.
Mano to chunya osekalo. Nawacho ni kobiro sawa.
Nilisema ikija sawa, hata isipokuja, siku napozikwa shimoni, mali tabakia juu, kama wale ambao hawajatumika wanaichukua.
To kata ka ok obiro, chieng' mi ka e bwo lowo, mwandu biro dong' e wi lowo malo. Ka joma ne ok otiyo nigi yako. Ok adwar wasik okethna warruok.
Sitaki adui aniharibie wokovu.
To mae mwanduna manyayudo jowadwa.
Hii ndio mali yangu ambayo nilipata wenzangu.
Haleluya.
Amen.
Mae gima nayudo.
Hii ndio nilipata, sina kingine ambayo naweza toa.
Aonge gimachielo manyalo golo. Som Muma.
Soma Agano.
A Jehova.
Wengine wako hapa ni kama mafisi.
Amen.
Amen.
Pak Yesu.
Amen.
Jomoko lamo e bwo kombe ka diek.
Wengine wanaomba chini ya viti kama mang'ombe.
Nyasaye obiro pogo ji gik moko ka Sylvester.
Mungu amekuja agawe watu vitu hapa.
Tineno ka ustarehe mare no.
Unaona starehe yake,
Okete olamo.
nimemweka na abudu.
Donge mae komni.
Hii ndio kiti
Ogo chonge piny.
amegotisha chini,
Oting'o wiye to orango ji kama otucho tucho.
anainua kichwa na anatazama na mahali imetoboka.
Ka ji ochung' adek,
Watu wakisimama watatu, naye pia yuasimama yuapima.
ochung' opimo yamo. Ne en kono riek.
Sasa yeye ako na hekima,
Idwa golo dala ma to jochiende obetie.
anataka kutoa boma ambayo mashetani amekalia,
Idwa dhiro kwere mobet gi ke.
anataka kusukuma mababu ambao wamekaa wote mpaka waringishie hivyo, na machozi yake yanatiririka hamna.
Mosung nigi kama. To pi wang'i machwer to onge. Opak Yesu.
Bwana sifiwe.
Soromo ng'ato ka ng'ato biro wuok awuoka ne.
Wakati imefika, kila mtu atatoka pendavyo.
An abiro ywago joga jowadwa.
Nitalia watu wangu wenzangu, kwa sababu nastahili kulia.
Nikech awinjo konego aywag. Wasika ni malo.
Adui zangu wamo juu, hamna, sijawahi pumzika kuanzia nitue kwa wokovu.
Onge pok ayweyo. Nyaka nagoyo warruogni. Lweny oselawa matek.
Vita yanifata mbio.
Apako Nyasaye.
Bwana Yesu asifiwe.
Nyasaye moseuma.
Mungu kanifunika, Mungu kanilinda.
Nyasaye moserita. Akona abiro winjo ka gima puonjo.
Nilimwambia nitasikia hata anayofundisha.
Kaduogo to abiro koni Jehova.
Nikirudi namweleza Mungu, tengeneza usikivu wangu mahali nilipo.
Los winjna nikech koro kama gichope. Gichope climax.
Nimefika kwa climax,
Mondo giwuo e nyinga ni kama nong'eyo kawuono rumo.
ili aongee kwamba alifikiri yajua kameisha.
Koro aduogo nitie Nyasaye.
Jamani, kunaye Mungu.
Ma ka ng'ato winjo maber.
Mtu akisikia vizuri akafika kujishika naye, anasema Mungu, maboksi kaa kwanza chini, ungekaa kwanza.
Ochopo momakorego. To koni Nyasacha. Min boksi bed abeda mondi, ng'ama mos mama. Adhi bet abeda mos. Opak Yesu.
Bwana sifiwe.
Ukoni Nyasacha.
Unasema Mungu, nimeshapiga kelele hapa, lakini sisikii kwamba maadui walia nimewapiga, na bahati yangu ndio mbaya.
Asego nduru e nyimi ka. To kawinjo ka wasika ywak nang'o? Kara winjo na marach. Ji timo neno kuom gik madongo.
Watu washuhudia mambo makubwa, lakini mimi sijayasema.
Pok atimo Nyasaye. To joneno koluora.
Washiriki zangu wananiheshimu, nitawaelezea vipi ati tuishi nawe?
Abiro prove nigi nang'o? Wadak Daudi. Haleluya.
Haleluya!
Gidak gi Daudi.
Ninakaa na Daudi.
Sama nidak gi Daudi, lweny nodhi gaming'a.
Wakati ulikaa na Daudi, vita iliendelea sana, na wakati wa mwisho Sauli alilala mlimani na Jonathani mwanaye, mpaka Israeli wote wakasema, kumbe huyu Daudi ni
To sama tung' Saulo nonindo e got gi Jonathan ma wuode. Ma Israel duto te owacho kara Daudi ni ema nyuol gi Nyasaye.
Wach Nyasaye machalo gi gogo. Wach Nyasaye chalo gi gogo, lokore gi nam, to chokore te te te. Ka Musa noomo pi aora, ka Musa noomo pi aora, nolelo motwo, nolokore remo. Ka Musa noomo pi aora, ka Musa noomo pi aora, nolelo motwo, nolokore remo. Yohana noyalo Injili, Yohana noyalo Injili, noyalo Injili, noyalo wach ngima. Yohana noyalo Injili, Yohana noyalo Injili, noyalo Injili, noyalo wach ngima. Paulo noyalo Injili Korintho, Paulo noyalo Injili, noyalo Injili, noyalo wach ngima. Para Jehova para, para Jehova para, Jehova para, piny oserumo. Sira Nyasaye sira, sira Nyasaye sira, Nyasaye sira, piny oserumo. Agoyo ni Nyasaye erokamano
Nimemshukuru huyo Mungu.
mawinjo ka oselos kuome kod okinyi,
Nimesikia wameshaongea kwake asubuhi.
kendo awinjo kolos kuome modhi.
Nimesikia wakiongea kwake kwa undani.
Nawinjo ka nochak los kuome kod okinyi,
Nilisikia wakianza kuongea kwake asubuhi,
ka chuo ne loso kuom weche mabeyo.
wanaume wakiongea kwa mambo mema.
Awinjo kodend Nyasaye,
Nimesikia wametukuza Mungu
kendo awinjo ka mon ne pako Nyasaye ma ging'eyo.
na nimesikia wakisifu Mungu anayemfahamu.
Awinjo ka jal mane timo tangazo
Nimesikia mtangazaji
oloso kuome kuom weche mabeyo,
ameongea kwake kwa mambo mema,
kendo awinjo weche manolose kuom Nyasaye.
na nimesikia mambo ameongea kwa Mungu.
Owacho ni dak losne yo
Alisema tengenezeni njia,
mobiro luwo to loso yore kende.
yeye yuashuka na yuatengeneza njia pekee.
Tawinjo ka Domo ochako wacho niya,
Nimesikia Doma akisema kwamba
ni kata punda notiyogo moloso,
hata punda alitumikia na akaongea akisema kwamba hata siku ya leo, hata siku ya leo atatengeneza njia pekee.
to owacho niya, kata kawuono, kata kawuono obiro loso yore kende. Kata kawuono obiro loso yore kende.
Hata leo anatengeneza njia pekee.
Kata kawuono odhi loso yore kende.
Hata leo anatengeneza njia pekee.
Kawuono odhi loso yore kende.
Hata leo anatengeneza pekee.
Ok ibi geng'o Nyasaye kamodwa kale, japuonj dhi kale.
Hautazuia Mungu mahali atapita, mwalimu atapitia.
An Jehova no kama.
Tumshukuru Jehova.
Mano Nyasaye mwan go okinyi leo.
Huyo ni Mungu tuko naye hapa.
Chieng' moro Farao nochung' e nyime.
Siku moja Farao akasimama mbele yake, kama ako na majezi yake, kama Farao ako na militari zake, wengine wanapaa kwa juu, wengine wanakimbia chini ya maji.
Kan kod jeshi, ka Farao kod military, mamoko fuyo malo, moko ringo e bwo lowo. En kod jorieko mane ong'ado ne rieko.
Ako na wenye hekima walimkatia hekima, akamweleza kwamba kama Musa yuakana yuaenda, pitia naye hii njia, hamna atapitia mbele.
Onyise niya, ka Musa oramo ni dhi, luw kode yorni, nikech onge kama odhi kale mbele. An Nyasaye no kama.
Tukiwekea huyo Mungu, ajabu akatengeneza njia zake kati ya bahari nyekundu, alitengeneza, kuna wa kumsaidia.
Ka ajabu noloso yore e dier nam makwar, noloso maonge ng'ama okonye. Nyasaye nokalo e yoreno.
Mungu alitengeneza kwa hiyo njia yake.
To Nyasaye kama, kata kawuono odhi loso yore.
Mpungie Jehova hivyo, hata leo atatengeneza.
Awinjo ka japuonj opuonjo,
Nasikia mwalimu amefundisha,
kendo awinjo ka polo noselor.
nasikia mbingu ishashuka.
Seche moko nitie gimomiyo Nyasaye ne dwaro ni pod